Mtazamaji, karibu tena, unazidi kufuatilia TV47 habari, na iwapo ndo mwanzo unaungana nasi sasa, tayari tumeingia katika sehemu yetu hii ya pili, ambapo nilivyokuarifu mtazamaji kwamba leo tunaangazia ujumlishwaji wa viziwi humu nchini, watu wanaoishi na hali ya kutosikia, kufuatia kupitishwa kwa mswada ule wa mwaka 2023 pale bungeni. Mtazamaji, mswada huo iwapo utapitishwa sasa na kuwa sheria, basi utakuwa una maana gani kwa jamii hii, kwa watu hawa wanaoishi na hali ya kutosikia? Ndilo swali ambalo tunauliza mitandaoni, ambapo unapata nafasi kuchangia kwenye kipindi na kutueleza iwapo unadhani mswada huu ukipitishwa kuwa sheria utakuwa ukisaidia katika ujumlishaji wa watu wanaoishi na hali ya kutosikia katika kuweza kupata huduma za umma na vilevile katika kuweza kupata elimu iliyo bora na bali si bora tu elimu. Na hapa studioni, mtazamaji, sipo peke yangu, ninao wageni ambao nitakuwa nawatambulisha kwako. Tunaye Washington Opio Sati ambaye ni meneja wa mipango Disability Right Fund Africa. Karibu sana Washington studioni, ameketi karibu na mimi kabisa. Naam, bila shaka na mtazamaji nikujuze kwamba wameandamana na watafsiri wa lugha ya ishara, kwa hivyo utakuwa unasikia sauti upande wa pili wa studio. Ambaye anamsaidia katika kutafsiri mazungumzo haya ni Brian Mararu ambaye atakuwa akimsaidia Washington Opio Sati, ni meneja wa mipango Disability Right Fund Africa na ameketi karibu na mimi kabisa. Katikati ameketi katibu mkuu Nairobi Association of the Deaf, naye pia ameandamana na mtafsiri wake wa lugha ya ishara, huyo ni Eunice Mboya. Mtafsiri wake wa lugha ya ishara ni Pretty Janet. Karibu sana Eunice studioni.
Asante, asante sana.
Bila shaka. Na mwisho kabisa ameketi ni meneja wa mipango Disability Right Fund, ameketi Godana Diboru ambaye ni mkuu wa kitengo cha fedha NCPWD. Karibu sana Godana studioni.
Asante sana, nimeshukuru.
Asante. Na bila shaka labda hata kabla hatujaangazia mswada huu kupitishwa kwake una maana gani, labda tupate kusikia kutoka kwako Eunice, tuchore taswira kamili ya mwananchi ambaye anaishi hapa nchini Kenya akiwa na hali ya kutosikia inakuwa vipi?
Mimi kulingana na mimi na pia mswada huu ambao ulipitishwa, ukweli ni wenye wa maana sana na tena inasaidia wale ambao wako na ulemavu wa kutosikia. Sasa kwa tuseme elimu, tumekuwa na shida sana kwa sababu wale watoto ambao hawasikii wamekuwa na shida, wamekuwa hawapiti mtihani kwa sababu wanapelekwa shule bila kukuwa na uwezo ama ile kusoma sana. Lakini kupitia kwa hii bill, mswada ambao ulipitishwa, tutaweza kufundisha wazazi na wazazi wa watoto wenye ulemavu wa kutosikia, so wataweza kukuwa na basic knowledge ya sign language ili waweze kusaidia watoto ambao wana uwezo wa kutosikia, wenye hawasikii.
Asante sana kwa hilo Eunice. Nije kwako Washington, nitalielekeza swali hilo hilo kabla kabisa hatujazamia mswada wenyewe kuhusiana na maisha ya Mkenya ambaye ni kiziwi yakoje anapojaribu kupata huduma za umma hapa nchini.
Asante sana kwa swali hilo, na kwa kweli sisi ambao tuwajiita Deaf Society tunazidi kusherekea kupitishwa kwa hii mswada ambao ni mswada wa lugha ya ishara. Kwa kweli tumeweza pia kutia bidii ndiposa pia hii iweze kufanyika, na hii pia ni lengo ambalo tumeweza kutimiza, ambao ni lengo kuu. Kwa yale ambayo tulikuwa tunasukuma sana ni linguistics. Na hii ni jambo la muhimu ikikuja kwa sisi ambao tuwajiita the Deaf Society. Lugha ishara ni ya maana sana, ndiposa iweze kutupa Ujumuishaji katika jamii, ndiposa tuweze kupata pia maneno au kupata lugha au kupata mazungumzo ambayo yatakuwa hapa afisini ama mahali popote. Tuko na katiba ambayo iliweza kuletwa mwaka wa 2010. Ndiyo inaweza kusema kuwa lugha ishara ni lugha ambayo iko nchini Kenya, lakini kwa kweli haijakuwa ile na nguvu ambayo pia tumeweza kutamani. Wakati ambapo the deaf wanaenda afisini, the public sectors, iwapo wanaenda kupata kutafuta kazi, iwapo wanaenda kutafuta kazi hawakuwa wanapata pia mtafsiri kule. Saa zingine pia inafanya wanapoteza nafasi ya kazi. Upande wa afya vile vile hamna mtafsiri, kupata pia huduma inakuwa ni tatizo. Upande wa elimu, Eunice ameweza kueleza vile vile. Na sasa hii mswada kupitishwa inatusaidia pia kuvunja hayo magumu ambayo tulikuwa tunayapitia.
Asante sana kwa hilo Washington. Mtazamaji, huyo ni meneja wa mipango Disability Right Fund Africa. Sasa nimshirikishe Godana. Godana ni mkuu wa kitengo cha fedha NCPWD. Na kama ambavyo umesikia Godana, ni kwamba wote wawili ambao wanaishi na hali ya kutosikia, ambao ni miongoni mwa jamii ya viziwi hapa nchini Kenya, wanataja kwamba kuna baadhi ya mapengo ambayo yanajitokeza, na hususan wakati ambapo wanaelekea kutafuta huduma za umma kuna mapengo, na wanafurahia sana kwamba mswada wenyewe umepitishwa pale bungeni na wana matumaini kwamba utapitishwa pia kuwa sheria. Lakini jamii hii ya viziwi sasa itarajie nini kutoka hapa kwenda mbele?
Asante sana kwa mwaliko huu. Nafikiri venye umetafsiri kwa lugha ya Kiswahili, mimi ni Head of Cash Transfer Program at the National Council for Persons with Disability. So hiyo ndio pengine ningetaka kufanya clarification. But kwa hii sheria ambayo tunaitarajia ya kwamba itapitishwa, walemavu ambao wako na ile shida ya kutosikia wako na mengi ya kutarajia. Ukiangalia katika katiba ya Kenya 2010 kuna yale ambayo yamewekwa vizuri kuhakikisha ya kwamba hii jamii wameangaliwa vilivyo, kwa sababu kwa muda mrefu wameachwa nje. So utapata kuona ya kwamba yale ambayo yameandikwa kwa hiyo katiba hayajatekelezwa vilivyo. Na kwa mfano tunajua ya kwamba Kenya Sign Language, lugha ya ishara, imetambulika katika katiba, lakini saa hizi venye kuko imekuwa ni vigumu kuenforce yale ambayo yanatakikana yatekelezwe na ile shirika ya kiserikali ama ya kibinafsi ili kuhakikisha ya kwamba hawa watu wanaweza kupata ile nafasi za kazi ama huduma ambayo wanahitaji katika shirika hizi. Utakuja kupata ya kwamba katika sheria ya Kenya we talk of ile tunaita free compulsory basic education kwa watoto wote ambao wako katika nchini Kenya. Lakini imekuwa ni vigumu kwa watoto ambayo wako katika society hii kwa sababu haijawekwa sheria kamilifu ambaye inawafanya waweze kupata ile accessibility to the education that we are talking about. So with this law it becomes now easier to enforce yale ambayo tumeyatarajia, kwa sababu katika katiba ni kama imekuwa tu ni aspirational statement, lakini saizi kulingana na hii sheria ambayo itakuja itakuwa sasa ni the enforcement level where now you do this and it must be done kwa sheria ambayo tunaitarajia. Ya mwisho, mahali ambapo society hii imekuwa na shida ni katika sekta ya afya, wakati wanaenda hospitali kupata ile huduma. Saizi sheria hii watakuwa na matarajio makubwa kwa sababu imesemekana ya kwamba hizo sekta ambazo zinapatiana ile what we call the critical services, lazima kukuwe na yule ambaye ni mkalimani wa lugha ya ishara ili waweze kujieleza na pia wasikike vizuri, ili yale ambayo yanaeleza waweze kukamilishwa vilivyo. So haya ndio yale ambayo tunaitarajia katika sheria hii. Na ya mwisho, there is access to justice. Many a times utakuja kupata ya kwamba Sheria ambazo zimewekwa haijaweka kinaga ubaga yale ambayo yanatakikana ku access ile justice systems ingepasa kuwa vipi kwa mlemavu ambao katika kategori hii. So utakuja kupata ya kwamba because of this law ile access to justice itakuwa ni rahisi, kwa sababu sheria inasema ya kwamba lazima kukuwe na ule mkalimani wa lugha ya ishara. Sio tu mkalimani, lakini lugha yenyewe kukuzwa, kufanya utafiti ambao unatakikana kama jinsi ambavyo tunafanya utafiti wa lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiswahili na ile culture ambazo hawa watu wanaishi sahi kutambulika na sisi jamii kuweza kuaccommodate hawa as per the law that has been established.
Okay.
So these are the expectations from this particular law.
Na Godana, bila shaka tumeona miswada mingi ambayo imepitishwa bungeni, lakini ikifika katika utekelezaji wake inakuwa ni changamoto, na hususan kutokana na changamoto za kifedha. Labda sasa jamii hii ya viziwi itarajie nini? Kwamba kuna fedha ambazo tayari zimetengwa kuhakikisha utekelezaji wake kwa asilimia 100%, kwa sababu umeeleza vizuri kwamba ili kuweza kuwafikia ule uhusishwaji wao kikamilifu ni kwamba wanastahili kuwa na wakalimani. Akienda pale hospitalini, iwapo kuna huduma ambayo anahitaji, lazima pawe na mkalimani. Iwapo anaenda pale shuleni, lazima pawe pia na mkalimani. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kweli yanahitaji bajeti, fedha na fedha ambazo si chache. Kwa hivyo tumejipanga vipi katika kuhakikisha si mswada tu ambao umepitishwa, bali pia utekelezaji wake unafanikishwa?
Kwa wakati huu itakuwa ni vigumu kusema yale ambayo serikali yataweza ku allocate in terms of implementation of this law. And I want to give you an example of the Disability Act of 2025. Kulikuwa na Disability Act number 14 of 2023. Saizi tuko na 2025. So kutekeleza hizi sheria ambayo ni mpya pia, kuna kiwango ya pesa fulani ambao serikali imetenga baada ya hiyo mswada kupitishwa. So tunatarajia ya kwamba mswada bado haukuwa umepitishwa, lakini tunatarajia ya kwamba hata kama haitakuwa ni kiwango ambaye inatakikana kwa utekelezaji kamili ya hii sheria, bado serikali itakuwa ni mujibu wa serikali kuhakikisha ya kwamba lazima kuna pesa ambayo itakuwa allocated. But the other thing that I want to mention is, apart from the government, utakuja kuelewa ya kwamba there are other partners in inclusion ambaye wameweza kufanikisha yale ambayo saizi yanaendelea. Kwa mfano ndugu yangu ambaye yuko hapo kwa Disability Fund, utakuja kuona ya kwamba pengine serikali haijaweza kuweka kwa kikao ambacho inatakikana, lakini ile partners in inclusion pia bado wanaweza jitokeza, na hapo mbeleni pia wamejitokeza kuhakikisha ya kwamba matarajio yao au ile aspirations ambayo tuko naye yamekamilika kupitia sheria hii kwa kuweka mgawaji vizuri ya hela za mwananchi. So ni matarajio yetu ya kwamba kutakuwa na pesa ambayo itakuwa allocated, but partners in inclusions are also able to support to make this law implemented fully.
Naam. Shukran. Nije kwako Eunice. Labda mswada wenyewe ukipitishwa na uanze kutekelezwa na utekelezwe vizuri, ni mabadiliko gani ambayo ungependa kuona ya kwanza? Wewe ukizungumza kama mtu ambaye umeishi katika hali hii ya kutosikia na ambaye umepitia changamoto hizo ambazo umezitaja hapo awali, labda ni mabadiliko yepi ambayo ungetaka kuona yaangaziwe ya kwanza? Unaweza kutaja labda kama matatu au manne ambayo kwa mtazamo wako ungependa yaweze kuangaziwa haraka iwezekanavyo.
Hii mswada utakao ikifika wakati ambao utatekelezwa, tutakuwa na yale ambayo tutaweza kuyapata. Mfano interpretation services tutaweza kupata kama hapa tuseme kwenye television TV47, that is, and other TV stations, tutaweza kukuwa na wakalimani ama wale ambao wanatutafsiria lugha, na hiyo itaweza kutusaidia kama wale ambao hawawezi kusikia. And then pia tutakuwa na lugha ya ishara itaweza kutambulika, na pia tutaweza kukuwa na wale ambao wanaweza kutafsiri vizuri. Sio kila mtu tu mwenye anajua kidogo ama basic sign language, lakini hii itatuwezesha tuweze kukuwa na wale ambao, should I call them experts, wenye wataweza kutusaidia. Alafu pia kutakuwa na wale ambao kwenye health sectors tuna matarajio mengi ambayo tungependa yaweze kutimizwa, na hayo pia tutaweza kupata ikiwa hii mswada itapitishwa. Another thing ni kwamba tutakuwa na teachers, tutakuwa na walimu ambao hawawezi kusikia, wataweza kupelekwa kwenye shule ili waweze kufundisha hawa wengine, na pia tutakuwa na colleges where tutaweza kusomea kabla ya kupata kazi. Sasa lugha ya ishara itaweza kutusaidia sana. Hii mswada pia itatusaidia kwamba kwa Ministry of Education ili tuweze kupata walimu ambao wako na uwezo wa kufundisha watoto wenye hawana uwezo wa kusikia, na pia tunatarajia kwamba masomo ya wale ambao hawawezi kusikia yatatimika na itakuwa vizuri. Alafu kitu kingine ambacho ningependa kusema ni kwamba tuko na wale ambao hawawezi kusikia na wanakuanga na shida sana wakienda kwa court ama wakiwa na shida yoyote wakienda kotini, tunakwama kwa sababu hatuna wakalimani ambao wanaelewa the laws na wanaweza kututafsiria vizuri. Hivyo na maanisha kwamba hii bill ikiweza kupitishwa, huu mswada, tutaweza kupata wakalimani na pia hata sisi hatutadhalilishwa, tutaweza kupata all the services that we require as deaf people. So mimi nafikiria hii mswada itatusaidia sana.
Wacha nisikie kutoka kwako Opio, pia kuhusiana na mapendekezo yako na matarajio yako yale ya kwanza kabisa wakati wa utekelezaji wa mswada wenyewe. Yepi ambayo yamekugusa zaidi na ni yepi ambayo ungependa kuona yakitekelezwa kwa haraka?
Asante sana kwa swali hilo. Kwa kweli kuna yale ambayo dadangu hapa Eunice ameweza kueleza lakini kuna ile ambayo inanipendeza zaidi, jinsi mswada hii imepanga pia kufanya kitu ambayo tunaita kwa Kiingereza regulation of the interpreters. Kwa kweli kwa nchi hii ya Kenya hiyo ndio imekuwa nafasi ambayo haijashughulikiwa sana, na pia tunajua wale ambao ni wanasheria wako na kitengo ambao inaweza kwa regulate kwa lugha ya Kimombo. Na pia ukiweza kuangalia uuguzi vile vile wako na kitengo ambao imeweka ndiposa iweze kufanikisha mambo yao inaenda vizuri. Na pia engineers vile vile. Lakini ukifika upande wa ukalimani wa lugha ishara hatuna hata mmoja. Lakini hii mswada itakuwa inasaidia kwa wale ambao wanatumia lugha ishara kuzungumza kupata hii kitengo. Kwa kweli wakalimani kuna wale ambao wana tajriba, lakini kuna wale ambao pia vile vile hawana tajriba, lakini ikifika upande wa wao kupata malipo yao hata huwezi pata kujua tofauti iko wapi. Hii tukijaribu kuangalia pia yale matatizo ambayo tunapata katika vitengo tofauti tofauti, hii mswada inakuja kuweza kutusaidia kupata suluhisho. Hilo ni la kwanza. La pili, mswada hii pia itakuwa inatusaidia kueneza kujulikana na vile vile watu kujua kuhusiana na hii lugha ishara, mswada huu wa lugha ishara. Hii itakuwa inafunza vile vile wale ambao hawana uwezo wa kusikia pale shuleni, pia wale familia, ndugu na madada, itakuwa inawasaidia pia kuweza kujifunza lugha ya ishara. Na hii inaelekeza wapi? Inaelekeza ndiposa nchi hii iweze pia kuungana na kutengamana na wale ambao wanatumia lugha ishara kuzungumza. Hayo ni ambayo nitasema Kuongeza kwa yale ambayo dadangu Eunice ameweza kusema.
Asante. Labda tu nifuatilizie swali hili Opio, kwa sababu nikiwasikiza wote wawili Eunice na Opio, mnapozungumza mnazungumzia mapengo ambayo yanajitokeza katika masuala ya elimu, katika masuala ya afya na katika masuala ya ajira. Lakini kati ya haya yote matatu ni wapi ambapo unadhani kwamba pana dosari kubwa sana na ambapo wale wanaoishi na hali ya kutosikia wanabaguliwa zaidi?
Nitasema tuseme mawili. Venye umesema kwa Kiingereza tunaita employment. Kwa kweli tunajua hatuna ile idadi ya wale ambao hawana uwezo wa kusikia, ambao wako pale, ambao wanafanya kazi serikalini, ama ikiwa wapo idadi itakuwa ni kidogo sana. Upande wa elimu labda, lakini kwa haya yengine hizi vitengo tofauti ambazo hatujataja vile vile utapata ni nadra sana au ni chache. Lakini labda kwa huu mswada ikiweza kupitishwa itaweza tusaidia kupata nambari ya wale ambao ni deaf kuongezeka vile vile. Kuna ambao tunaita discrimination stigma ama saa zingine discrimination kwa lugha ya Kimombo. Hii ni tatizo ambao tutasema ni tatizo kuu ambao pia sisi tunapitia. Tunajua jamii saa zingine si rahisi waweze kututambua. Saa zingine wanatushinikiza na sisi kusoma kwa idadi ya chini. Lakini hii mswada itakuwa inatusaidia kuleta hiyo ujuaji kwa raia, ndiposa waweze kujua ndio kwa wale ambao hawana uwezo wa kuongea wanaweza pia kutusaidia kujenga pia economy yetu. Mimi nimeweza kusoma hadi masters level. Dada yangu yuko hapa vile vile, ako under a program to achieving her masters. Hii ni kazi ambayo tuko nayo sisi wote, ambayo inatupa pia nafasi kama mtu yeyote aliyekuwa pale nje.
Asante sana kwa hilo Washington Opio Sati ni meneja wa mipango Disability Right Fund Africa. Mtazamaji, iwapo ndo mwanzo unaungana nasi hapa studioni, tutaangazia mswada wa ujumuishaji wa viziwi wa mwaka 2023 ambao umepitishwa bungeni hivi majuzi, na sasa tunauliza iwapo mswada wenyewe utapitishwa na kuwa sheria utakuwa una maana gani kwa jamii ya viziwi hapa nchini Kenya. Tunazungumza na wenyewe hapa studioni, mtazamaji, kupitia wakalimani wao Brian Mararu na Pretty Janet ambao wanasaidia katika kutafsiri mazungumzo haya, ambapo wanatueleza kuhusiana na mapengo ambayo yanajitokeza hususan inapo kuja katika masuala ya kupokea huduma za umma. Vilevile yupo Godana D Boru ambaye ni mkuu wa kitengo cha fedha NCPWD, umesema ni Head of Cash Transfer. Na sasa nije kwako tena labda kwa kuangazia swala hili bado la utekelezaji, kwa sababu muhimu zaidi hususan kwa hawa wanaoishi na hali ya kutosikia, si kupitishwa tu kwa mswada bali ni kutekelezwa kwake na kutekelezwa kwa njia inayostahili. Lakini iwapo kwa bahati mbaya swala hili litatekelezwa kwa njia ambayo si sawa, if it is wrongly implemented, huenda tukashuhudia athari gani?
Utakuja kuona ya kwamba mara mingi katika nchi yetu ya Kenya tunakuanga na sheria mingi ambapo pengine haitatekelezwa ama haijawahi tekelezwa, na iwapo imetekelezwa haijafanywa kwa ile njia ama taratibu ambao unaofaa. Nataka nikupatie mfano. Kwa mfano katika hii sheria wakalimani wa lugha ya ishara wanatakikana ya kwamba kutakuwa na ile professional standards ambaye saizi hatuna hiyo professional standard katika nchini Kenya. Tukiwekewa hiyo professional standards, the qualifications and the certification process ambaye hiyo council ile wanaitanga Kenya Sign Language Council ambayo itaestablishiwa through this particular bill, hawatayatimiza hayo kwa ile njia ambayo itafanyika, itamaanisha ya kwamba tutaendelea kuwa na wakalimani gushi Katika nchini Kenya. Na nataka nikupatie mfano mmoja ambaye iliwahi tekeleza katika South Africa wakati kulikuwa na ile celebration ya Nelson Mandela ambapo kulikuwa na mkalimani gushi. It was an international event and a lot of embarrassment because hakukuwa na yule ambaye alikuwa anafanya mkalimani wa lugha ya ishara hakuweza kupepeana ile ujumbe ambao unafaa katika wakati huyo. So itakuwa ni vibaya kama hii sheria imewekwa na waliopatiwa ile duty bearers ambao wamepatiwa ile responsibility ya kuimplement, they have not followed strictly what is required here, then it is going to be another unfortunate circumstances which we are going to find ourselves in. The second one is, hii sheria, it talks about remunerations of sign language interpreters. You see, wale ambao wanaweza the society that we live is predominantly a hearing society. Hawa hawasikii. Wale ambao katika kikao hichi ambayo wanaweza kutuunganisha na hawa ni interpreters.
Yes.
So kama tutakuwa na quality interpreters within this particular republic, it is as good as we have not achieved the remarkable expectations from this law.
Yeah.
So it will be very unfortunate if the implementation as put by this document has not been followed to the letter. So kwa upande wangu, vile ulivyoulizwa, ikitekelezwa vibaya, tutaendelea kuwa na society which is not mainstreamed, tutaendelea kuwa na society which is not inclusive, tutaendelea kuwa na society ambaye bado watoto ambaye wako na ulemavu wa kutosikia hawataenda shule kwa sababu sheria haijazingatiwa vilivyo.
Naam.
Sio kuna serikali, lakini wale ambao wamepatiwa ile responsibility ya kuhakikisha ya kwamba it is supposed to be implemented. Ya mwisho, utakuja kuona ya kwamba katika hii sheria, what people don't understand is interpretation is a very difficult responsibility. Interpretations requires somebody who has a mental alert. You involve your psychomotor. You maintain a strict eye to that particular person ambaye unamsaidia. So for us, wakati mwingi tunafikiria ya kwamba ni kukaa hapo tuna kurusha mkono. So wale ambao katika hii space and they can even increase accessibility of service by those deaf community ni hawa wale ambao tunaita sign language interpreters. So if they are well motivated, if they are well taken care of in this particular space, if it is well regulated, if regulations that we are going to put in place for those who are not going to abide by it is going to be punitive, itakuja kuturudisha nyuma kwa ile kitu tunaita inclusivity of our society. Na ya mwisho, pengine kuna ile tunaitanga invisible disability. Ukiwaangalia hawa, huwezi ukasema ya kwamba hawa watu ni walemavu, kwa sababu kwa fikra zetu mara mingi we think that disability always announces itself by having devices, for example, wheelchairs, crutches, and so on and so forth. Without that, it becomes difficult for somebody to believe that we need to see this person is a person with disabilities. So kwa wale service providers, this law must actually bring about awareness of the existence of the deaf community. They have their own unique language, they have their own unique culture. We need not to fit into them. They don't need to fit into us, but we need to bridge that particular space so that at least we can understand that there exists this group of people who are invisible in terms of the disability society, but we must recognize their presence and appreciate them. They exist among us. So if we do all that, then the implementation of this law is fully achieved, and it means we are going to have an inclusive society in the Republic of Kenya. Thank you.
Asante sana. Naeleza kwamba tuna takriban dakika kama 10 hivi, tutazitumia vizuri. Nije kwako Eunice. Amezungumza na ni kitu cha kusikitisha sana kusikia kwamba kuna wakalimani au watafsiri wa lugha ya ishara ambao ni gushi na ambao wanajidai kuwasaidia watu wenye ulemavu ambao ni viziwi. Nisikie kutoka kwako your own personal experience. Je, umewahi kujipata katika hali kama hii ambapo unaishi katika hali ya kutosikia na unatarajia kwamba mtu atakusaidia, lakini kumbe yule mtu ni gushi tu?
Ni sawa, asante sana kwa hilo swali. Na ndiyo, mimi nimewahi kupatana na yule mkalimani ambaye hana ujuzi wa Tafsiri, na hivyo ndo maana nitasema tuko na pengo ambalo tunafaa tuweze kusuluhisha kati ya wale ambao wanasikia na wale ambao hawawezi kusikia. Na kuna wale ambao wanakuja kati ama wanaweza kutusaidia, tuseme mwenye atakusaidia kati ya the deaf and the hearing, you have to have an interpreter for you to get whatever they are saying. So kitu kingine ambacho ningependa kusema ni kwamba kunao wale kwa ile swali ambalo uliniuliza, naam, nishakutana na wale ambao hawawezi ku tafsiri vizuri, na ndio maana tunasema tunataka wakalimani ambao wako na those who are qualified to interpret na wanaweza kutusaidia ili tujue yale ambayo yanasemwa. Kwanza wanafaa kujua, they should have the knowledge, wanafaa kujua English vizuri na ili waweze kupatiana the very information that is needed. Sasa kama hawezi jua hii itakuwa ngumu sana kuongea kwa sababu atapatiana a wrong information, that is. So that's wrong for that. And then kitu kingine ni kwamba nishaifanya na wale interpreters ambao wako so qualified and they know whatever they are doing. So yes, tukifanya hivi yule ambaye hawezi kusikia akipatana na mkalimani kama huyu, ukweli anasikia vibaya kwa sababu yale ambayo anahitajika kujua anakosa kuyajua. Sasa anabaki, he or she is left behind.
Okay.
Sasa tunataka a good interpretation ili tuweze pia kufanya yale ambayo tunayataka.
Kabla sijatoa nafasi ya kauli za mwisho mwisho, nisikie kutoka kwako Washington, pia utajieleza iwapo umewahi kujipata katika hali hiyo, na pia nieleze iwapo katika jamii hii ya watu wanaoishi na hali ya kutosikia, ni kipi kigezo kipi au vigezo vipi ambavyo mnatumia kuhakikisha kwamba huyu mtu ndiyo ni mkalimani lakini hajabobea? Unajua? Kwa hivyo what is the standard quality kwamba unaweza kumpitisha huyu ukajua huyu ni mtu ambaye anaelewa kile kitu anafanya. Na nauliza hivyo kwa sababu nimeona watu wengi wanaoishi na hali hii ya kutosikia, kila mtu anasema napenda kuwa na mkalimani fulani, sipendi kuwa na mkalimani fulani. Je, is there a standard quality ambayo inaongoza vitu kama hivi?
Naam, asante sana kwa swali hiyo. Najua wakati pia hauko nasi kwa sasa. Acha niweze kukuwa na upesi nikizungumza. Kwa kweli tuko na yale ambao hatutasema tuko na yale standards ulivyosema, lakini kwa kweli tukisema nchi kama vile Afrika Kusini, Amerika, yako na sheria au yako na namna au jinsi wanaweza kukagua. Wako na pia vikundi ambavyo tunaita panels that can come and consider these panels come in during accreditation moments. Hayo yako, lakini huku nchini Kenya hatuna bado. Swali ni umeniuliza, nitajuaje kama huyu mkalimani amefika kiwango ya kutafsiri kiwango hii au kiwango ile? Wakati tunavyozungumza na mkalimani huyo, na labda nampa mkalimani maneno ya kusema, alafu unijibu vitofauti, sio kwa lile swali ambalo nimekuuliza, hapo nitaanza kujulia hapo. Nitaanza kujulia hapo. Na vile vile iwapo mimi Sati, kama hivi majuzi kulikuwa na rally, political rally ambao waliweza kuweka mkalimani. Sisi ambao tunatumia lugha ishara kuzungumza tunaweza jua pia sisi tunaweza pata mkalimani anarusha rusha mikono, vile vile anagonga gonga mkono akionyesha ni kama anafanya ishara, lakini kwa kweli tunaangalia tunasema hakuna ujumbe ambao inapitishwa hapa. Hiyo ni njia nyingine.
Lakini kwa ile muhimu ambayo tunapaswa kujua sasa hivi ni tulivyokuwa tumeeleza hapo nyuma nyuma. Iwapo kama sasa hivi nina Brian hapa, tumeweza kufanya kazi na yeye kwa muda. Yeye anajua jinsi ninavyo tumia lugha yangu ya ishara kupeana mazungumzo. Hata iwapo nimekuja televisheni hapa, ndio tuna watafsiri wengine ambao pia wanaweza kusema yale ambayo nimesema, lakini labda haitaendana maana na mimi jinsi nimeweza zoea. Sasa hivi Eunice yuko na Janet, wameweza kuzoeana kwa sababu wameweza kufanya kazi kwa muda. Hiyo pia ni jinsi nyingine ya kujua ni vipi ama ni lengo gani ama kwa kiwango gani mtafsiri fulani anaweza saidia ama anaweza kuwa bora. Saa zingine inakuanga ni afadhali tuweze kuchukua mtu ambaye nimeweza kukua naye kwa muda, ndiposa mazungumzo yaendelee vizuri.
Naam.
Wacha nikupe pia mfano mwingine. Niliweza kwenda an interview, yes, na pia nikapata yule mkalimani ambaye ako pale hatujazoeana labda. Nikaweza wakasema niweze kuondoa mkalimani wangu, wanisaidie mkalimani wao. Hivyo ndo walisisitiza. Lakini ile wakati ambapo naweza kuzungumza, pia yeye yule mkalimani anapata ugumu wa kusema kile ambacho nasema. Unaona? Na hii pia iliweza kufanya nikapoteza kazi ile. Lakini hii mswada huu ambao unaletwa itakuwa inalainisha maneno haya yote.
Naam. Asante sana kwa hilo Washington. Sasa nipate kauli ya mwisho yake Eunice kwa dakika moja moja, alafu pia nipate kauli ya mwisho ya Godana kwa dakika moja kwa sababu naelezwa muda unatukimbiza. Eunice?
Kauli yangu ya mwisho ni kwamba Kenya imetambulisha lugha ya ishara kama lugha ya tatu, na hivi kitambo tu imekuwa muda sasa kutoka 2010.
10.
Sasa wakati huu we are hoping and praying that our beloved president ataweza kusahihisha ile mswada ili iweze sasa kuanza kufanya kazi na iweze kutusaidia. So hiyo tu ndo ombi langu.
Asante sana Eunice. Godana?
Asante sana. Kwanza nataka nishukuru wajumbe ambao waliweza kufadhili sheria huu. Mheshimiwa Umul Khair na Mheshimiwa Mili. Mara nyingi mambo ya walemavu inakuanga ni by the way agenda.
Yes.
You know, it is just discussed before adjournment if it will have been a minute. So lakini kwa saizi imekuwa kwa matters, serious matters that has been discussed, and this bill, once it becomes a law, it is going to seriously mainstream this society. From where we sit as the National Council, we are tunatekeleza yale tunaitanga accessibility. But with this bill being in place, you'll come to realize that with the regulation of the interpreters and putting laws like, kwa mfano kwa kuhakikisha ya kwamba watoto katika ile shule ya chekechea, language like Kenya Sign Language, just like English and Swahili, gonna be introduced, itakuwa imesaidia pakubwa kuleta ile usawasaji katika jamii yetu. Na ya mwisho, mara nyingi hatuwezi kuona yale ambayo serikali inafanya kwa sababu pengine ya kutoelewa ama sisi wenyewe kutoangazia, lakini kupitia National Council for Persons with Disabilities utakuja kuona ya kwamba sign language interpreters in conjunction with the Kenya Institute of Special Education, we have been supporting that particular program for some times.
Okay.
So some interpreters that you might come across are the product of Kenyan Institute of Special Education and national, fully funded by National Council for Persons with Disabilities. Apart from that, utakuja kuona ya kwamba National Council for Persons with Disabilities, ambaye ni idara ya kiserikali, imeshughulikia elimu ya watoto walemavu ambao wako na ile uwezo wa kutosikia. So serikali mahali ipo imezingatia pakubwa utekelezaji wa usawazaji katika jamii, isipokuwa tu ni yale ya sign language interpreters kuwa regulated so that we are not going to have the quacks or the fake interpreters within our society.
Yeah.
So nataka nimalizie hapo Na nashukuru kwa nafasi hii, asante.
Shukran sana Godana Boru kwa kuungana nasi pia, ni mkuu wa kitengo cha fedha NCPWD. Asante sana Eunice Mboya, katibu mkuu Nairobi Association of the Deaf, na shukran sana Washington Opio ambaye ni meneja wa mipango Disability Right Fund Africa, bila kuwasahau wakalimani wao Brian Mararu na Pretty Janet ambao bila shaka wamesaidia sana katika kufanikisha mazungumzo haya. Nitakomea hapo kwa sasa mtazamaji. Asante sana kwa kufuatilia mazungumzo haya, na bila shaka tunatumai kwamba mswada huu hautapitishwa tu, bali pia utekelezaji wake utakuwa ni wa mafanikio. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara si mwingine ni Roda Nyamai. Kwa heri kwa sasa.